Ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo ambapo KMC walikuwa dimbani dhidi ya Simba Sports. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC 2023 2024, na kama unavyoweza kutazama hapa mbele yangu ni tayari mashabiki wanatoka uwanjani hapa ikiwa tayari mchezo umeshatamatika 2-2, sare ya leo, alama moja kwa kila mmoja wao wanaondoka nayo hapa. Mnyama kaongeza alama moja katika pale alipoishia alama 22 katika msimamo ilipomweka nafasi ya tatu, lakini pia KMC leo anashikilia alama nyingine kabisa kutoka mikononi kwa wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports. Karibu tuzungumze na mashabiki ambao walikuwa ndani humo wakiutazama huu mchezo mwanzo hadi mwisho, wameuangalia kwa uzuri zaidi, wana yapi ya kutuambia, maoni yao ni yapi mara baada ya kuangalia chama lao, lakini pia wamefurahishwa na kile walichokionyesha, kile ambacho wamekiona, kiwango cha wachezaji mmoja mmoja. Watu wengi zaidi washabiki wa soka wamefika hapa, lakini tunafahamu leo majira mambo vipi bro?
Fresh aje?
Mzima?
Kama kawa.
Naona tayari mdogo mdogo unatoka nje.
Yes.
Umefurahi, mbona unatabasamu?
Hapana, sio nimefurahi sana. Ila tuna furaha.
Hujafurahi sana ila una furaha.
Yeah, nakujua sasa hivi Simba alipotoka na matokeo haya hapa nafasi ya Yanga inabidi.
Kipi ambacho kimekufanya usifurahi sana pia?
Sijafurahi sana kwa sababu KMC nilitarajia watashinda 3. Sasa wametoa sare.
Kumbe leo ulikuja kwa ajili ya KMC.
Yes, of course.
Kwa umefurahi leo jirani alivyotoa sare.
Yeah. Sio sana. Ni kidogo kidogo tu. Yeah.
Kwa nini una wasiwasi?
Sina wasiwasi kivile, but nilitarajia kwamba leo hii KMC angeshinda zaidi ya ngapi? Ya mjani I miss kwamba angeshinda, lakini katoa sare, basi ndio hivyo tena.
Wanasema sasa hivi imekuwa ngoma ya kikubwa, kila mtu anakuja amejipanga. Nyinyi mlimpa chika tano, lakini mwenzenu ameshindwa, yeye ametoa sare. Mnamwambia nini?
Kwanza tunampa pole tu kwa kutoa sare na KMC. And then kwamba
Tunahojiana na wakina nani basi?
Alafu
yani nawapa pole kwanza kutoa sare na KMC. And then nasema kuwa wajitahidi labda mechi zijayo washinde, maana kunakoelekea ni moto.
unapoelekea wewe una mchezo, amebakia masaa tu hapa kule Dodoma dhidi ya Tabora United.
Ni moto.
Vipi? Matumaini yamekuwaje hasa? Nini?
3, unazijua 3?
Tatu.
3-0.
Tabora yule ni mgeni bwana, hamjawahi kukutana naye, amepanda daraja msimu huu na ndo mara yenu ya kwanza. Vipi tatu, wakati tumemwona ameanza vizuri zaidi safari yake?
Kaanza vizuri kwa watoto wenzake, lakini pale kwa mtu mzima anakutana. Yaani sawa na baba unaweza kutishia na mwanao, ila baba unaweza ukamtishia mwanao. Sawa.
Sasa mimi nina swali moja. Walisema pira benchika limewaka, leo vipi kiwango cha mpinzani umekionaje? Licha ya kupata sare.
Mpinzani kacheza vizuri, lakini tu amekosa zile plani za mchezo. Yeah. Yeah.
Anaongea
Mpinzani
kwa nini?
kacheza vizuri but kashindwa tu plani za ushindi hivyo. Yeah.
Sawa bwana, hao ni watani wakiendelea kupiana mali. Baba, tusalimiane kidogo. Vipi, salama?
Kwema.
Kwema eh?
Eh.
Mbona kinyonge sasa wakati alama moja si haba?
Ni soka. Kama unajua soka ndio mambo yake ya matokeo yake.
Una matokeo matatu.
Kufungwa, kusare au kupotea.
Ama kupotea, kushinda.
Ya kushinda.
Lakini vipi wewe umesare, namna gani ambavyo umeutazama mpira wenu, namna gani ambavyo umejiangalia mwanzo hadi mwisho?
Mpira mzuri. Mpira mzuri, mtu amecheza kiwango kizuri. Shida tu ni wachezaji wenyewe. Unajua fitness wakati mwingine inaweza kuwa shida. Mpira ni makosa. Kufanya makosa unaweza kuyatumia, ndio hivyo. Wamefanya makosa tukawafunga 2-1. Mwishoni tumefanya makosa wamesare, wamesawazisha.
Lakini huu ni mchezo wa pili mnasare mara baada ya ule wa Namungo, lakini mchezo mmoja katika ligi imepoteza dhidi ya Young Africa. Namna gani ambavyo matumaini yanajijenga zaidi katika kupata nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu?
Najua ligi ni riadha, eh? Sawa? Unaweza kuanza vizuri kabisa, lakini mwishoni ukafanyaje? Ukachemka. Kwa hiyo sijua nani atakuwa bingwa. Bado tupo katika race za ubingwa.
Umepoteza michezo miwili hapa, alama tatu umezibwaga mbili mbili hizi.
Si hoja, huwezi jua na wenzetu watafanyaje. Hii ni ligi kaka, mama. Hii ni ligi.
Matumaini yalikuwa mengi zaidi mara baada ya mwalimu mpya kushuka. Vipi mchezo huu wa leo? Umeonaje safu yake ya kikosi alivyokipanga, namna ambavyo alivyoanzisha timu katika kutafuta ushindi siku ya leo?
Kikosi kilikuwa kizuri sana. Kizuri sana. Kipindi cha pili tumecheza mpira ule. Wakati mwingine ni waamuzi nao pia. Sababu soka ni wachezaji wa pande mbili na waamuzi. Sasa unasema makosa kibinadamu ndio hivyo. Mimi goli la kwanza lile tuliofungwa silikubali sana, japo ndio soka.
Ila KMC alija vipi sasa?
Ile la KMC.
Kivipi?
Ilikuwa faulo.
Wakati mwingine pia nalaumu wachezaji wangu sababu wao wametoka kwa mchezo wa kimataifa, huwezi kufunga goli kama lile. Kishacheza faulo, anza kujipanga. Wao wamezubaa, mtu ameanza goli.
Wao ni uzembe.
Ni uzembe. Uzembe.
Sawa, leo mtaani nimepata bahati ya kuzungumza na moja ya shabiki hapa Young Africa, ameniambia huu ni mwanzo. Mchezo kamili saa 1 kamili mtakuja kuona mpira wenyewe. Wanaingia dimbani dhidi ya Tabora United, mchezo wa ligi pia.
Si wakwetu tumemaliza. Wao na kama wanacheza jioni sawa, lakini si wakwetu tumemaliza, tumesare 2-2. Tumepata pointi 1. Kama wao wanacheza jioni sawa.
Pengo linazidi kuwa kubwa kwa upande wenu na wao.
Mpaka washinde. Mpaka washinde.
Kwa hiyo haijaisha?
Mpaka iishe.
Sawa bwana, hongereni kwa kumaliza salama mchezo.
Asante, asante.
Naam, huyo ni shabiki pia wa Simba Sports hapa amezungumza ya kwake maoni mara baada ya kutamatika kwa huu mchezo. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wamefika hapa. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Shukrani sana.